Ya, nashukuru leo asubuhi saa 3 kamati ya uongozi ya bodi ya ligi kwa maana ya management committee iliweza kukutana na imekutana kwa ajenda moja ya jinsi gani ambavyo tunaweza tukarejea kwenye ligi ambazo zilikuwa zimesimama tangu tarehe 17 mwezi wa 3 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya hili janga la ugonjwa wa corona kuingia nchini mwetu. Kwa unaweza ukaona kipindi chote hicho takriban miezi miwili ligi zetu zilikuwa zimesimama, lakini utakumbuka Mheshimiwa Rais katika hizi siku za karibuni ameweza kulihutubia taifa na kuonyesha na kuweza kutufungulia michezo, na moja kwa moja alijaribu kuonyesha kwamba kwa kuanzia tunaanza na ligi ambazo zimesimama basi zianze tarehe 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba management committee imeweza kukutana leo kuweza kuazimia mambo yanayohusiana na ligi ili kuweza kusapoti hilo tamko la Mheshimiwa Rais. Lakini itakumbukwa kwamba ofisi ya mtendaji mkuu katika siku 3 kama sio 4 za nyuma ziliweza kutuma barua kwa vilabu vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili kuendelea na utaratibu wao wa mazoezi, na hili lilikuwa ni chagizo baada ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Michezo na Utamaduni kuweza kutwiti kwamba vilabu vinaweza vikaendelea na huo utaratibu. Kwa hiyo sisi kama wenye mamlaka ya kusimamia ligi kwa maana ya ofisi ya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi tulichukua dhamana sasa ya kuviandikia vilabu vyetu rasmi kwamba Mheshimiwa Rais ametufungulia michezo na ameelezea moja kwa moja kwamba ligi zinatakiwa zianze tarehe 1. Kwa hiyo sasa hichi ni kipindi ambacho vilabu viko huru kuanza mazoezi, lakini jambo la msingi ni kuzingatia tahadhari zote za ugonjwa wa korona wakati tukisubiri utaratibu na mwongozo ambao tutaletewa wa kutoka kwenye kamati ya korona ya taifa ambao nafikiri utakuwa upo katika hatua za mwisho kabla haujatolewa rasmi na kushare kwa public na vilabu kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu kwamba vilabu vipo mazoezini kwa maana ya vilabu vya ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na vilabu vyote vya ligi kuu vikijiandaa na kurejea kwa ligi. Lakini jambo la pili ambalo kamati imeazimia ni jambo la pili ambalo sasa kamati imeazimia.